Na Miaraji. Hadithi zake si nyingi sana, lakini zimeelezwa kwa urefu sana na muarikhina. Katika hadithi tulioisoma hapa tufundishwa, Abu Dharr asema namna ya Jibrili alivyokuja pale, na Jibrili alipokuja Mtume akasema fafaraja sadri, akanipasua kifua changu. Hapa kuna fundisho ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuenda safari, yuenda kuonana na Mola wake. Kwa hivyo Jibrili kwanza alikuja kuja kumsafisha na kumjaza hikma na imanan, ambao mitume mingine hawakuona, hawakupata haya. Kisha pia kuwa alimuona Jibrili ala surati hii, mitume mingine hawakumuona Jibrili ala surati hii. Kisha Mwenyezi akapasuliwa pap. Mtu aweza kuuliza, itakuwaje? Itakuwaje? Na imekuwa kwa sababu Mungu asema ni subhana, alofanya ni yeye, si mtume alipasua kinino wala si Jibrili, ni Mungu. Mwenyezi Mungu asema mimi ndio nimefanya haya. Ile sura ikianza imeanza na subhana, usiulize Mungu aweza nini. Dasturi wauliza ikiwa ile kazi haiwezi kufanyika kwa yule aliambiwa naye. Mwambie mtoto huyu atapanda Mount Kilimanjaro, mtoto wa miaka 3, utangiwa na neno, lakini barabara wa nguvu utauliza, uangalia nguvu zake yule na nguvu za Mungu ziangalie. Sasa ulimwengu wa sasa, si ulimwengu ule, ulimwengu wa sasa watu wafanya open heart surgery bila kutoa theater. Ile theater ni kuzuia ile bacteria tu, lakini sasa watu hufanyiwa open heart surgery bila kunino, na Mtume alifanyiwa hiyo open heart surgery, papa kapasuliwa, kisha yakatumika mai Zamzam kuonesha yataka watu wawe na mai Zamzam. Kwa na jambo lolote ukisongwa wewe wakata roho, at least utoe maji matakatifu. Mtume alipopasuliwa kifua aliletwa maji ya Zamzam. Habib al-Habshi asema wama akhrajahu al-amlaku, wala malaika hawakutoa chochote min qalbihi adha, hawakutoa uchafu wowote kwenye kifua cha Mtume.
Walakinnahum zada tuhurin ala tuhuri, bali walitia utahara wakazidisha utahara. Nabii Musa alipokwenda kwa Mungu aliambiwa ikhlana alaika fa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Mtume hakuambiwa hilo, alikuja mtu kumsafisha, alitumwa Jibrili kuja kumsafisha, kwa sababu enda nini, amjaza imanan wa hikma, enda kumuona Mungu. Kumuona Mungu yataka uwe na mashoko mzoba kweli kweli. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Mungu, nataka kukuona. Akamwambia, hakumwambia mimi sionekane, hakumwambia lam ura, ambia huwezi kuniona, lan tarani. Lan ni harfu nasbin wa istiqbali, maadamu wewe uko ulimwenguni huwezi kuniona. Walakin indhur ila aljabal, angalia kwenye jabali hapa, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ukipanda kwenye jabali ukistakiri huenda ukaniona. Alipopanda akiangalia, alianguka akapomoka, hakuiweza ile tajali ya Mungu. Wale watu 70 alokwenda nao walipomuona pia na wao wakaanguka kwa ile nuru alionayo Nabii Musa. Kwa hivyo mtume alipaa mashako mzoba kabisa. Sasa hapa mtume akapanda akawaona mitume, na mitume kwanza kabla kuwaendea wao, mitume walimuendea yeye mtume kwenye Israi na Miraji. Kwenye Miraji Israi, mtume alipofika Baitul Maqdis, Jibril akamwingia, akiingia akaona mitume yote iko pale. Sasa weza kuuliza, vipi? Kwanza mitume ni hayyun fi qabrihi fi kuburihim, mitume wako hai kwenye kaburi zao. Ikiwa mashahidi wako hai, takuwa mitume. Kisha hayatun barzakhiyan si kitu waweza kukiexplainia. Hapa ulimwenguni tuna uhai aina mbili. Tuna usingizini, uyaonao usingizini sio uyaonao kwamba uko mato. Ukiwa mato waona vingine, na ukiwa usingizini waona vingine. Na waona ya usingizini saa nyingine zaidi ya ukiwa mato, na ukamuona mtu kwa ile hali atakayokukuona wewe umuone mtu na nguo zake, pengine na vilemba vyake au na ninino yake, na yeye kule hakuondoka na vilemba, yaondoka na sanda tu. Kwa Kwa hivyo usingizini ni vingine na ukiwa mato ni vingine. Na mitume ile ilikuja, zile roho zao zikaja zote. Mtume akajulishwa na mitume yote, na kila mmoja akajieleza. Alipojieleza Nabii Musa akasema, mimi ni Kalimullah, nimezungumza na Mwenyezi Mungu. Nabii Isa akasema yeye ni Ruhullah. Nabii Suleiman akasema yake, Yusuf akasema yake, nani akasema yake. Jibril akamwambia Mtume, na wewe nena yako. Mtume akasema mimi ni Habibullah, mimi ni Khatamur Rusuli, mimi ni nani, mimi. Kisha mwisho akasema mimi yeye ni Habibullah. Jibril akamwambia mitume, wa bihadha fadalakum Muhammad, kwa hili Muhammad amewashinda. Akamwambia Muhammad, ingia kibulani ukaswalishe. Akaswalisha mitume yote. Na hapa twafundishwa kwamba mtume yeye ni imamul anbiya wal mursalina, ni bora kushinda mitume yote. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, faqa nabiyina, yeye amewapita sana mitume kwenye umbo na kwenye tabia. Walam yudanuhu, wala hawamfikii kabisa karibu. Fi ilmin, kwa elimu, wala karamin. Elimu yake, elimu ya wale mitume ni kama kitone kwenye min nutqati ilmi au min shiklati alhikami, hata huwezi kufananisha na watu wengine. Hufanya makosa ya mustashirikina. Kuna watu waitwa maorientalist, hukisifu kitu kwa kukutia ila kile kitu, wakaandika watumia ati namba 1 ni mtume. Sasa hii sisi twapiga kofi, amemtukana mtume yule, hakumsifu mtume. Mtume hana mfano wake. Ikiwa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume wenyewe wapishana kwa yeye amewapita juu kabisa. Mitume haifanani na yeye. Kisha utaambia watu wako juu kwa kusimama ati ni namba 2 ya mtume, kina Isaac Newton, watu wakilewa mpaka wakianguka, ni kumtukana mtume. Mtume hakuna mfano wake. Kwenye arshi imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hakuna mwingine ameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na baadhi ya watu kwenye misikiti hawataki kuandika Muhammadur Rasulullah, ati la ilaha illallah. Kwenye arshi mwenyewe mtume ameandikwa, kwenye arshi imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itakuwa kwenye kuta zenu hizi, umejenga pangine kwa mapesa ya riba, mjenga misikiti kwa riba, pangine pesa hazina maana, chafu ya. Kisha watu waona tabu kuandika Muhammad Rasulullah. Hakuna mfano wa mtume, hakuna mfano.
Sasa kisha Mtume akaanza kupanda wingu wa kwanza, akaenda akapambana na Adam. Na hii ni kuonesha kwamba watu wako hai, mitume iko hai. Na ukenda ukimzuru Mtume, jua yeye yuko hai kaburini mwake. Huendi ukwenda kuangalia kuzuru udongo. Yuko hai kamini. Na aambiwa fulani huyu amekuja. Saidina Bilali aliketi miaka 5 akawa yuko Bahrain, hawezi kwenda Madina, aona tabu baada ya kufa Mtume. Mara Mtume akamwota Mtume akamwambia, ya Bilal, fakad jafani, umenigura. Akiingia msikitini akamwambia, bwana, mimi leo safari bwana, hazikaliki tena. Akatoka safari za zamani za taabu na nini, akaenda mpaka akifika Madina. Akifika Madina habari imeingia. Basi walitoka Madina watu wote kwenda kumpokea Saidina Bilal. Bilal ni yule Mtume, Saidina Umar asema Bilalu sayyiduna wa atakahu sayyiduna. Bilali ni bwana wetu na alimwata huri ni bwana wetu. Akiingia watu wote waambia Bilal, sasa taka utuadhinie. Saidina Al-Hasan na Hussein akamwambia Bilal tuadhinie. Akamwambia siwezi kuadhini. Lazima uadhini. Basi lazimishwa akaadhini. Ila Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanatoka majumbani. Kuna nini? Ni Bilali. Madina yote imfika msikitini. Alikuwa sauti ya Bilali. Mtume alikuwa akisema arihna ya Bilal, tupe raha Bilali. Ana haja spika Musini, hatuna usiwe na haja spika. Bilali akiadhini hakuna haja spika. Mtume alikisema sauti yake huwa ikienea Madina mzima. Zamani ilipokuwa sisi tu wadogo tukenda Makadara pale, maulidi ya Makadara, kutolewa khutba na maulidi yakasomwa bila ya spika na watu wakasikia kila kitu. Urongo? Sasa hakuna spika, watu wasikii tena, watu wamekuwa maduko kwa mashini. Manake watu walikuwa tukisikia waziwazi tu. Bilali akiadhini akisikilia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Bilali alilia na Madina mzima ikalia. Alikwenda kagaagaa kwenye kaburi ya Mtume na huku akisema walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Akapanda kwenye wingu wa kwanza. Tutaeleza hii hadithi, tutaieleza tena mpaka tuimalize. Wallahu wa rasulu alam.